اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Bismillah wa barakatillah. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye akilitaka jambo liwe litakuwa na lile ambalo halitaki haliwi. Na msifu na mtukuza na mweleza nashikilia kuwa Mwenyezi Mungu yeye ni mmoja hana mshirika. Waislamu, Muhammad mtoto wa Abdillah ni mja wake pia mtume wake, amani na salama zimfikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alizi na sahaba na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ni masdaru thani, yani sunna, ndo sababu ya pili ya sheria kuwepo. Sheria ni kitabu na sunna. Kwa hiyo hadithi ni masdaru thani, ni sababu ya tashrii ya kuwa na sheria sisi duniani, kwa sababu nyingi sheria zimebebwa na hadithi. Wala mithali yatadhihu maqali, ukitazama jinsi tulivyo hapa msikitini ni hadithi ndio imetuweka hapa. Ukitazama jinsi tumeswali swala ya magharibi ni hadithi, wa ila hakuna aya hata moja iliwahi kuzungumzia kuwa tutaswali rakaa tatu, hakuna hata moja ilisema mswali swala ya magharibi. Kilicholeta nidhamu ni hadithi. Kwa maana hadithi ikiwa haipo, basi sheria nyingi zitafutika, sheria nyingi zitafutika katika Uislamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa amri, sio kwamba ni khiari wala ombi, akawaambia wama atakum rasulu fakhudhuhu, kile ambacho anakupeni mtume chukueni, chukueni. Akawaamrisha mchukue bila kuwa na khiari wala kutazama wala mtu kuchagua, hapana, chukueni. Kisha akasema wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho amekukatazeni kiacheni. Kwa maana maadama alipewa tafwid, alipewa na huyo uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana akitoa kitu kikaidika, umemkaidikia aliyesema haya maneno. Qala ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, waambie kama unampenda Mwenyezi Mungu akupate wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukimfuata mtume ndio masdaru at-tashrii athani, chanzo cha sheria kuwepo. Maana sheria aina ya pili inapatikana kwenye sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu watukufu, amesema Abu Huraira, warawa Abu Huraira, Abu Huraira amesema Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi, huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taakhara islamuhu, Uislamu wake ulichelewa. Kuchelewa kusilimu haikumaanisha kuwa amechelewa kutafuta elimu. Mtu anaweza akachelewa na akamtangulia aliyotangulia. Kwa hiyo Abu Huraira alichelewa kusilimu, lakini akapata hadithi nyingi, bali akawa ni katika watu wangapi? Watu sita ambao Ibn Qayyim al-Jawzi katika kitabu Ighathatul Lahfan alisema kuwa ulipokea hadithi nyingi, akiwemo Abu Huraira, Aisha, Abu Sa'id al-Khudri, Anas ibn Malik, Jabir ibn Abdullah na Abdullah ibn Umar. Hawa watu sita ndio walipokea hadithi nyingi. Kivipi alifikia kupokea hadithi nyingi? Hadha rajul ambaye ni mtu mkubwa katika umma wa Kiislamu, yeye alikuwa anasikia kwa mtume na anawauliza maswahaba, vipi, mnasemaje, mlipata wapi? Kuna siku alizungumza hadithi ya mtu kufufuliwa, atakuwa kama hajmu yake itakuwa kama mdudu chungu. Watu wakamtazama. Kuna wale ambao walijua kwa wakati mtume anasema haya ya kuwepo, wakamtazama wakamwambia, vipi hayo uliyatoa? Akamwambia akhbarani hadha. Akamshika Usama, huyu Usama aliniambia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema. Ina maana alisoma kwa mtume na akaenda kujifunza kwa wale waliotangulia, walipokea nini kutoka kwake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rawa Abu Huraira. Abu Huraira ni kunya, nafahamu, na kunya ina nafasi kubwa. Kunya ni jina la mtu anajipanga kwa mwanaye, mathalan Abu Umama, Abu Ammar, Abu Yasir, Abu Man. Hilo neno abu, baba wa fulani, baba fulani, baba fulani, na ni sharafu, ni utukufu. Kawaida ukiwa na kunya unakuwa na utukufu, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Aisha, la tukanini ya Rasulullah, hauwezi ukanipa kunia. Akamwambia, wewe hivi sasa una kunia yako ni Ummu Abdillah, mama wa Abdillah. Na kunia sio lazima mtu aipate awe na mtoto.
Unaweza ukaipata na ilhali huna mtoto. Nadhani mmeelewa maana ya kunia. Kunia ni neno mtu baba fulani au mama fulani. Hii ndio inaitwa kunia. Kwa hiyo mtu anaweza akatambulika kwa kunia, anaweza akatambulika kwa jina, anaweza akatambulika kwa jina la kupangwa. Sawa? Inawezekana mtu akatambulika kwa kunia zaidi kuliko jina lake. Mathalan Abu Huraira, Waislamu wengi hawajui jina lake, Abdurrahman bin Sakhr ndio jina lake, lakini hawajui jina limetambulika. Alafu langu na mtu ambaye ataniita mpa zawadi ya tende mbili au tatu, jina langu, na mimi nimetambulika kwa laqab duna ism. Nasikia? Na kuna watu wanatambulika kwa nini? Kwa jina. Kuna watu wanatambulika kwa jina. Mnasikia vizuri? Kwa ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu kayapanga, ima utambulike kwa jina la kupangwa au utambulike kwa kunia au utambulike kwa nini? Kwa jina lako lenyewe alokupa baba yako. Kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, annahu samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu sama ala maratib tahammul. Ukisikiaga tu mtu sahaba amesema nilisikia, lazima awe alikuwepo. Lakini alisema sio lazima kuwa awe alikuwepo. Mnanielewa hapo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, ina maana alimsikia mtu anasema ya kuwa mtume alisema, lakini nilimsikia ni lazima uwe ulikuwepo. Mmenisikia vizuri? Na ndio maana ikachukuliwa kuwa ya kwanza kabisa katika ilmu alhadithi kuwa ndio sigha kubwa yenye nguvu ya kupokea hadithi. Ukisema samitu, samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, msikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala leo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka muujiza katika ulimwengu. Maswahaba kuna vipofu walikuweko kama Abdullah ibn Ummi Maktum, Abdullah ibn Mas'ud fi ukhrayati hayati alipata nini? Alipata upofu. Na nani? Na Hassan. Na Hassan akawa ni kipofu mwisho wa maisha. Lakini hakuna hata sahaba mmoja aliwahi kuwa kiziwi, kwa sababu ndio manufaa ya kwanza ukiwa unasikia. Ndio manufaa ya kwanza ukiwa unasikia. Kipofu unaweza ukaendesha maisha yako, lakini kama usikii usikii. Mtu mwalala, kama usikii hausikii tu, lakini kipofu. Ndio maana Mwenyezi Mungu alihilikisha watu wa kaumu Nuh, hakuchagua saghiran kana au kabira, mdogo au mkubwa, kwa sababu walifanya kitu ambacho hakiwezi kuwafikisha kubadilika. Ni kipi? Walikuwa wanaziwia kusikia, aseme sisi tunaweka vidole. Unaona jinsi walivyofanya. Mwenyezi Mungu akawa ameweka amri kutoka kwake, akawa ameondoa wote wote ajmain, hakuna hata mmoja alibaki. Waliokaa ardhini wote aliondoa, isipokuwa wale ambao waliingia katika safina. Sababu ni ipi? Walikata kusema. Ukisikia tu utakuwa changement. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'an waisikie mabdaia, waisikie kwanza. Makafiri wakatizama, wakisikia ni shida, wakasema la tasma'u li hadha alqur'ana walghaw fihi, msisikilizi Qur'an na muichezee, mpige. Akisoma mnapiga na nyie fujo, mkipiga fujo hawatasikia watu, lakini mkiwaacha wasikie, matokeo ni mengine. Nakumbuka kuna Sanajul Arab ambaye alikuwa anaitwa kipimo cha Waarabu, anaitwa Asha. Huyu Asha, neno Asha ni mtu mwenye kuona, yani ana ubovu, dhaifu fi nadhar, ana ubovu katika kutazama. Kuna watu wako hivyo, lakini alikuwa Sanajul Arab katika vitabu vya adabu wanamzungumza Asha. Anasema annahu samia Rasulullah, alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu araaitum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin hal yabqa min daranihi shay. Araaitum, mnaonaje? Araaitum, vipi? Anawashtua, anataka panafanyika kitu anaita iltifat, wamwelekee. Jamani, hivi mnaonaje kama mtu akiwa na mto katika mlango wake, katika mlango wake? Na ndio maana wakati unafundisha na mithali au kupiga mfano ni moja katika kufundisha. Qala ta'ala daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillah. Mwenyezi Mungu amepigia mfano wa kijiji ambacho kilikuwa kinamwamini Allah. Kilivyokuwa kinamwamini Allah, riziki zake zilikuwa zinakuja kila nafasi. Fakafarat bi an'amillah, kikakufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faadhaqaha Allah libasa al-jui wal khawf, Mwenyezi Mungu akawa amekionja hichi kijiji libasa al-jui wal khawf, nguo ya njaa, yani alikiweka njaa hichi kijiji.
Waislamu watukufu, kupiga mifano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwapigia mifano Waislamu ili wapate kutambua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambia, la aidu fi hibati kalkalbi yaudu fi qai'i, mtu yoyote akimpa kitu mwenzake kisha akaenda kimnyang'anya, yani nakupa zawadi, chukua hii simu zawadi, kisha nikaja nirudishie simu yangu. Mtume anasema ni kama mbwa anarudi katika matapishi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapiga mifano mingi sana katika Qur'an, na mifano ipo, kuna mifano mizuri na mifano mibaya, mifano mizuri na mifano mibaya ipo. Mtume anapiga mfano katika hii hadithi. Hivi jamani, mnaonaje mmoja wenu akiwa mto unapita katika mlango wake, yakhtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, anaoga kila siku mara tano, hal yabqa min daranihi shay'un, hivi mnaona kuwa atabaki na uchafu katika kiwiliwili chake? Qalu, maswahaba waliopigiwa mfano wakajibu, la yabqa min daranihi shay, hakuna chochote atabaki, hakuna uchafu utabaki katika mwili wake. Qala fadhalika mithlu salawat, Mtume akasema hivyo ndo kama mfano wa swala. Wewe ukiona mtu anasali yamekwisha yake, atabaki na nini? Ndio maana Ibn Uthaymeen katika Sharh al-Mumti alisema wenye kusema kuwa mtu akisali kwa ameacha sala kwa uvivu alivitoa wapi? Mungu alisema mtu ukiacha sala wewe ni nani? Wewe ni kafiri tu. Ha? Wewe ni nini? Ni kafiri ukiacha sala. Japokuwa khilafu baina ulama ipo, lakini Ibn Uthaymeen ni kauli ambayo inanifurahisha sana, anasema ukiacha sala wewe ni kafiri tu. Maana Mwenyezi Mungu wakati alizungumzia habari za swala akusemaga wenye wanaacha uvivu, wenye wanaacha sijui nini, wenye hivi, la, yeye ndio anazungumza kauli ya Ibn Uthaymeen, akatoa aya katika kitabu chake, qala ta'ala fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din, wakitubia wakawa wamesimamisha swala na wakatoa zaka, ndo ndugu zenu katika nini? Katika dini. Sawa, japokuwa kuna khilafu ya wanachuoni kuhusu swala, mtu akiacha swala kwa uvivu, mtu akiacha swala kwa mambo yake mwenyewe inakuwaje, japokuwa bado akingali anakiri kuwa ni sheria. Wakaja wakazungumza ni akwali ita akwali, lakini Ibn Uthaymeen akaja akawaambia, jamani, hayo yote yalitoka wapi? Mbona Mungu wakati alisema hakusema hayo? Alisema fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din, wakitubia wakawa wamesimamisha swala na wakatoa zaka ni ndugu zenu katika dini. Sawa? Akasema na hawa ambao wanasema wanapuuzia wote wanakwenda motoni. Qala ta'ala fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim madha sahun, na wale ambao waliacha sala ni kwenda tu motoni. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salat wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Ibn Abbas akusema matarakuha kullia, hakuiacha moja kwa moja, waliiacha, walikuwa wanasali leo, kesho wanaacha, kesho, lakini wanakwenda wapi? Motoni. Sasa wana vipi tena kuhusu hawa? Ikawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa mfano katika hii hadithi, amesema ni kama swala, mtu kama akiswali hata kama yuko na mengine, lakini ukiwa unaswali tu ni kama farasi imefungwa katika nini? Katika mti, itabaki inazungukia hapo hapo, lakini mwisho mwisho itakuwa ipo hapo hapo. Swala ndio ruknu rakini ya wewe kuwa Muislamu. Swala ruknu rakini ya wewe kuwa Muislamu. Tofautisheni Ahlus Sunna wal Jamaa na watu wengine. Ithna Asharia wao wanasema hapana, swala mtu akiswali kama akiswali bado yuko pale pale, na ndio maana la yusalluna hawagi wanasoma. Unasikia unaikao hao watu wanakuwaga wanasalia wapi? Kwani hawana msikiti wao? Shia si wako nao? Sasa tukifanya idadi yao, mbona tunaonaga wani watano? Kwa sababu sio lazima. Umeelewa vizuri? Sio lazima, ni bora, lakini kwetu Ahlus Sunna wal Jamaa kama uswali tafuta penye utazidi. Tumeelewa? Kwa sababu Mungu kasema yeye yuko pamoja na nyinyi kama mtasimamisha swala, na swala mnayoiona fa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, swala ni ngumu isipokuwa kwa wanyenyekevu. Ni kweli swala ni ngumu isipokuwa kwa wanyenyekevu. Mungu amesema, tena hakusema kutumia maneno ya kawaida, alitoa muakida, thalathu muakida, wa innaha lakabira illa ala mali alkhashiin, hakika ndo hivyo na kuhakikishieni swala ni ngumu isipokuwa kwa wanyenyekevu. Kwa hiyo mtu anakuaga yuko kwenye swala hata kama ana yake, lakini unabaki humo humo. Ala tara annahu yuhibbu alislam, alikuwa amelewa mtu akaingia akamwambia vipi, akamwambia mama kama anapenda Uislamu, anakuja tena msikitini. Kwa hiyo Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mithlu salawati al-khams, hivyo ndivyo swala tano zilivyo. Unaweza, kwani hapa tumetoka nyumbani, nani alisalimika? Si mlitizama na mkaona? Ha? Nani akutazama na akuona? Na wauliza nini? Nani hakutazama na akuona? Nyote mlitazama na mkaona. Kwani barabara wakati mnatembea, mlitembea mko mwe wenyewe? Si kuna wake za watu tulikutana nao, si kuna wabinti za watu tulikutana nao. Sawa, tulitazama na tukaona. Swala kazi yake ni kuja kusafisha vitu kama hivi. Mnataka, watu wanataka kuacha swala, mnataka kwenda wapi? Kwa ndugu zangu Waislamu, Mtume akasema fadhalika mithlu salawati al-khams, ni kama swala tano, swala tano. Na hapa ikawa ni jibu kwa Imamu Abu Hanifa anayesema swala za faradhi ni ngapi? Sita. Yeye anasema swala za faradhi ni sita ikiwemo na witri. Witri moja katika vitu Muislamu mwenye akili haiachi. Umeelewa vizuri? Amesema alwitru haqqun, witri ni haki, alwitru wajib, witri ni wajib. Kauli hizi zote wala riwayati mutaaddida, kwenye riwaya tofauti. Uislamu watukufu, Abu Hanifa anaona kuwa na witri ni moja katika nini? Katika swala za faradhi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alifaradhisha swala tano kwenye kitabu chake mpaka kwenye sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajri inna qur'an al-fajri kana mashhuda. Alizitaja zote tano kwenye aya moja. Katika aya sura Rum Mwenyezi Mungu alisemaje? Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun, ay fasubhanallahi hiya sala hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhilun. Zote tano alizitaja kwenye Qur'an, na Mtume akaja akataja, anamwambia Muadh, innaka ta'ti qauma ahla kitabi. Katika riwaya nyingine innaka ta'ti ahla kitabi faltakun awwala ma tad'u ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Jambo lako la kwanza ambalo unawaita kwalo iwe ni kuambia la ilaha illa Allah, ambalo ndilo neno linakufanya wewe kuwa Muislamu. Fa inhum ata'uka, wakikubalia hilo neno, faalimuhum anna Allah aftarada alayhim khamsa salawatin fil yawmi wal layla, waambie kuwa Mwenyezi Mungu amefaradhisha sala tano usiku na mchana. Kwa zile sala tano ni dalili ya kuonesha kauli ya jumhuri ndio kauli rajih, ndio kauli yenye nguvu kuliko kauli ya Imam Abi Hanifa, raghma jalalati ilmi Abi Hanifa, japokuwa ya wingi wa ilmu ya Abu Hanifa. Yamhu Allah bihinna al-khataya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafuta kupitia hizo swala khataya, makosa. Kupitia hizo swala anafuta makosa. Na hapa wanachuoni wakasema hakusema adhunub, alisema khataya. Limadha? Dhunub zinaweza zikaingia kabair, khataya mara nyingi zinakuja ni swaghair. Mtume anasema kullu ibn adam khata, kila binadamu ni khata. Sawa, khata sawa. Wakasema ni mina swaghair. Hizo ni kauli za baadhi ya wanachuoni. Wengine wakasema hapana, khatia inaweza ikaingia hata dhambi, khatia inaweza ikaingia hata dhambi, lakini ukweli wa mambo khatia inaweza ikaingia, inaweza ikaja ikawa katika saghair. Waliosema kuwa inaweza ikaingia katika kabair wanatoa dalili katika suratu Al-Alaq. Mwenyezi Mungu alisemaje? Khatia. Mwenyezi Mungu alitaja khatia, lakini neno khatia ni mutaammid, tofauti na mukhti. Umesikia vizuri? Al-khati ni mtu aliyekusudia, al-mukhti ni mtu aliyekosea hajakusudia. Fahimtum wala la? Hadha farqun al-lughawi. Waislamu watukufu, sala Mwenyezi Mungu anawasamehe watu kupitia hiyo sala makosa yao, anawasamehe watu kupitia hiyo sala makosa yao. Hadith muttafaq alayhi. Wa daran wanasema ni alwasakh, uchafu. Sharhi ya Sheikh Ustaz Dr. Abdurrazzaq Al-Badri anasema wa hadha yadullu adhimi fadli sala, na hili neno la Mtume linaonyesha ukubwa wa swala, na swala zote ni kubwa na zao zinaongozwa. Swala zote ni kubwa na zao zinaongozwa na nini? Ha? Na Mtume. Kwani hapa hatuongozwi? Hatuna kiongozi hapa msikitini? Yuko. Na swala na zenyewe zina kiongozi.
Kiongozoni na
Salatul Fajr. Mmenielewa vizuri? Salatul Fajr. Qala ta'ala aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa Qur'an al-fajr. Wakati alizitaja sala zote alizitaja kufika kwenye swala ya alfajiri ili itofautiane na zingine, akaitoa akaitaja kwenye mfumo mwingine. Ndio maana hadithi ya kusema kuwa miezi minne mitukufu, Ipo. Mungu hakuitajaga Ramadhani, angeitaja Ramadhani vingelingana, akaitoa Ramadhani akaitaja nafasi nyingine. Kwa nini? Kwa sababu visiji kwenda sambamba. Mtume alisema inna zamana qad istadara kahayati yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, nyakati zimerudi katika asili yake kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyoanza kuumba mbingu na ardhi. Qad istadara, maana istadara ay hadha ila aslihi, nyakati zimerudi katika asili yake kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyoanza kuumba mbingu na ardhi. Fasanatu 12 shahra, mwaka utakuwa na miezi 12, minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Sawa, mitukufu. Akataja thalathatu tardi, mitatu itafuatana, akataja mwezi Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram. Kisha akasema wahidu fardi, na umoja utakaa peke yake, wa Rajab Mudhar. Lakini hakutaja Ramadhani kwa sababu Ramadhani sayyid, ndio anaongoza. Akitaja pale watakuwa sawa, watakuwa sawa na nini? Watakuwa sawa na mingine. Ndio maana wakasema maswahaba, mtu akifa Mwenyezi Mungu angemwambia tamani, yani tamani nikupe nini? Mtu akiwa yuko makaburini angeliambiwa na Mwenyezi Mungu tamani, yani tamani nikupe nini? Angetamani siku moja ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fahimtum wala la? Dalala la anna shahra Ramadhan sayyid ashhur, dalili ya kuwa mwezi wa Ramadhani nini? Ni sayyid ashhur. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kutumia jambo anaondoa ule uslubu, analeta mwingine. Huyo uslubu analeta. Kwa hiyo wakati alibadili uslubu, alibadili mfumo, sawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamaanisha kuwa ni tofauti na sala zingine, salatul fajr. Na ndio maana kuswali swala alfajiri unakuwa fi dhimmatillah, katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio tu ulinzi wa Mwenyezi Mungu, unakuwa katika dhima yake, uko karibu naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasema bashiril mashaina fi dhulam, waambie wenye kwenda swala ya alfajiri kwenye giza, binuri tami yawm al-qiyama, nuru iliyokamilika siku ya Kiyama. Haiwezekani uwe msomi hauswali swala ya alfajiri, haiwezekani uwe muislamu hauswali swala ya alfajiri jamaatan fi masajidi muslimin, jamaa kwenye misikiti ya Uislamu, bali ni sababu ya kumuona Mungu. Hakuna mtu atamuona kwa Mungu hakuswali swala ya alfajiri. Sio maneno yangu, ya matendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliona mwezi akamwambia watu, satarawna rabbakum kama tarawna hadha albadru in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu, mtamuona Mungu wenu kama jinsi mnavyomuona huyu mwezi. Ilikuwa tarehe 14 15 ndio siku ya Badri, ndio siku mwezi unakuwa huko unaonekana huko wote. Sasa mtamuona Allah kama jinsi mnamuona mnauona huyu mwezi. Sasa kuna wafupi kama sisi, tutamuonaje kama tungelikuwa sawa? Mwenyezi Mungu akasema mtamuona kama jinsi mnavyouona huyu mwezi. La tudamuna fi ru'yati, hamtakingana katika kuona huyo mwezi. Kisha akatoa sharti, in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu, kama hamtaweza kushindwa na swala ya alfajiri na swala ya isha basi fanyeni. Ina maana sharti ya kumuona Mungu swala ya alfajiri na isha lazima uwe uko msikitini. Sasa mimi sijui unataka kwenda huko mbinguni kufanya nini? Kama hautaki kuswala salatu alfajiri, unataka kufanya nini? Kwa ndugu zangu Waislamu, hizi swala zote zinaongozwa na swala ya alfajiri. Awwalu salati sallaha rasulukum sallallahu alayhi wasallam salatu dhuhur. Swala ya kwanza aliyoswali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni swala ya dhuhuri. Swala ya dhuhuri ndio alianza kuisali Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Fi takfiri al-khataya, kusamehe. Hii swala ukubwa wake unaonesha hasa katika kusamehe makosa, wa hutta dhunub, na kuondolewa madhambi. Waqad daraba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mathalan baina idhami sha'ni swala. Mtume amepiga mifano. Kupiga mifano ni jambo la kawaida, kupiga mifano ni jambo la kawaida, lakini mifano iwe sahihi na iwe fi mahaliha, iwe nafasi yake sawa, iwe na mahali yake. Unajua kuna watu wanapiga mifano ya ajabu ajabu, sijui nini. Mifano ni lazima iende kwenye kitabu na sunna. Usituletee mifano yako ya Abu Nawas sijui nini. Abu Nawas kana shaira wanahtarimuhu, udaba wote tunapiga saluti kwa Abu Nawas kuhusu lugha ya Kiarabu, na mwisho alitubia na swalla alaihi, wakamsalia maimamu wakubwa wakubwa. Lakini pamoja na hivyo usituletee mifano ya ajabu ajabu. Mifano yako yote ibaki kwenye nini? Kwenye kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mifano ya Kiswahili Kwenye dictionary za Kiswahili ipo. Mtume akapiga mifano kuhusu jambo hili la swala katika kusamehe madhambi na kufutiwa madhambi. Ni kama mfano wa mtu ambaye baitahu au amama baitihi, mbele ya nyumba yake, nahrun yajri, yani kuna mto unapita pale, nahrun yajri. Na hapa ningependa kukumbusha aina alqurra, aina alqurra. Hivi siku za usoni tuko tunapata makosa ambayo yanatendeka katika kusoma Qur'an. Mimi sio mutakhasis katika kitabu katika Qur'an, lakini kuna makosa mengi huko wanasoma. Mtu anasoma jannatun tajri, kusimamia hapa ni makosa, ni waqfun mamnu, ni kosa. Aljanna la tajri, pepo haiwezi katembea. Wanapenda kusimamia hapo maimamu wengi sana katika nchi yetu hii, na ni makosa kusimamia hapo. Kata unaweza kupata dhambi, ni makosa. Janna la tajri, pepo haiwezi katembea. Lazima ujikaze, utizame penye utasimamia, utizame penye utasimamia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mto ambao unatembea fi kulli yawmin yaghsilu au yaghsilu badanahu wa yunadhifahu, yughassilu badanahu wa yunadhifahu fi ma'i hadha an-nahri, anaosha badanahu, kiwiliwili chake, anaosha kiwiliwili chake. Nataka mniambie mal farqu baina albadan wal jismi. Nisha bisema sana ya bunai, albadan ni kitu ambacho hakina kichwa, na wewe hata ukitawadha kuna viungo hautofikia. Hakuna mtu anatawazaga aweke kwenye tumbo. Fahamtu wala la? Ndio maana unaona mtu wallahi kama alikuwa fasihi hadha rajul, alikuwa na ufasaha wa kupita kiasi. Alisema badan, akusema jismi, kwa sababu wakati mtu anatawadha hakuna mtu anatawazaga kiwiliwili chake chochote kizima, na badan ni lazima pawe mipaka, pawe mipaka, sawa? Ndio ilivyo. Kwa na jismi mara nyingi inatumiwa katika nini? Katika kiwiliwili hasa kisichoelekea, hakioni njia. La ba'sa bilqawmi min tulin wa min idhami, jismu albighali wa ahlamu la asafir, jismu albighali wa ahlamu la asafir. Na Mtume alisema inna Allah la yanzuru ila man, ila ajsamikum. Fahimtu wala la? Wakati mtu hataki kujua, hataki kusafisha roho yake, haiko nzuri, ni jismu, kwa sababu akili inapatikana kwenye roho. Sawa. Am lahum qulubun yafqahuna biha, wana roho zinazoufahamu. Unaelewa vizuri sasa. Kwa hiyo matokeo kama haya, Mtume anapiga mifano na anaonyesha ufasaha wa hali ya juu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawa amemwambia badanahu wa yunadhifahu fi ma, mtunzi wa Sheikh Abdurrazzaq anasema anasafisha kiwiliwili chake na anakitakasa kwa maji, kwa haya maji ambayo yanapita mara tano kwa siku, mara tano kwa siku anafanya hivyo. Fahal yutasawwaru, hivi inaingia kiakili, inaingia kiakili an yabqa ala badani hadha arrajuli min alwasakh shay, pabaki katika huyu mwili huyu mtu uchafu. Fahadha halu lmu'mini min as-sala, hii ndiyo hali ya mwaminifu na swala, hii ndiyo hali ya mwaminifu na swala. Hakuna uchafu utabaki. Ni uchafu gani? Wa madhambi, yale madogo madogo yanapelekwa na swala, yale madogo madogo yanapelekwa na swala. Ikawa amesema hadha halu lmu'min ma swala fi takfiriha li dhunubiha, inasamee madhambi. Fahiya kanahri ghamrin, ni kama mfano wa nahri ghamr, mtu ambao umejaa, mtu ambao unapita, maghmur, unapita, upo maji yake yapo. Kama fi baadhi riwayati mali'un bilma, imejaa, mto umejaa na maji, umejaa na maji. Mali'un bilma'i bibabi almu'mini yaghmisu fihi nafsahu, yughamisu fihi nafsahu khamsu marrat. Mto uko kwenye mlango wa muumini, huyo muumini anakuwa kila siku anaingiza nafsi yake ye mwenyewe kwenye huyu mto mara tano, anasafisha nafsi yake mara tano, anajisafisha mwenyewe mara tano. Fala yabqa min daranihi shay, hakuna chochote kitabaki katika uchafu wake. Qala fadhalika mithlu salawat, akasema ndo mfano wa swala hizo. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafuta. Almahwu ni kufuta. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu wa indahu ummul kitab, Mwenyezi Mungu anafuta kile ambacho anakitaka na kuna kile ambacho anakiacha, na elimu ya siri kwa kauluhu wa daran, akasema daran alwasakh.
Hivyo ndivyo mtunzi wa kitabu alisema, fawasakhu dhunubi, yani uchafu wa madhambi, tuzilu swala, unaondolewa na nini? Na swala. Wa min adiyati salati dua nabii sallallahu alaihi wasallam fi rafi min arruku, na katika dua za ambazo zinapatikana ndani ya swala ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati ametoka katika rukuu. Mtume alikuwa akiomba hiyo dua, anasema Allahumma lakal hamdu min as-samawati. Allamu adru billahi kam khamsu, siko tano. Aina za lamu katika lugha ya Kiarabu ziko tano. Tanzania kumkumbusha kwa sababu ukitaka kufanya kitu lazima uwe na mtu ambaye atabaki, utabakiza nani? Sawa. Adru billahi khams, aina za lamu ni tano: lamu tawkid, lamu al-istihqaq, lamu al-mulk, lamu madha at-ta'lil, wa akhiruha ha ikhtisas. Ikhtisas hii ni lamu gani? Lamu al-istihqaq ya bunay, lamu al-istihqaq. Mwenyezi Mungu ndiye unastahiki sifa milku sama, sifa za kujaa mbingu na ardhi, mbingu ijaze, wewe ndio unastahiki. Wadhalika saddara Allahu kitabahu, Mwenyezi Mungu alianzisha kitabu chake wakati anaanza alisemaje? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndio sura ya kwanza kwenye mushaf, alhamdulillah. Na kuna yoyote anapenda kusifiwa kama Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukitaka kujibu, msifu, msifu ili akujibu. Ndio maana Mtume katika dua zake alikuwa akiomba Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu anta nuru samawati wal ardu man fihin wa lakal hamdu anta qayyimu samawati wal ardu man fihin wa lakal hamdu anta rabbu samawati wal ardu man fihin wa lakal hamdu anta maliku samawati wal ardu man fihin wa lakal hamdu anta lakal mulku samawati wal ardu man fihin wa lakal hamdu anta al-haqq wa qawluka haqq wa wa'duka haqq wa liqa'uka haqq wan nabiyyuna haqq was sa'atu wan nabiyyu haqq was sa'atu atiyatu la rayba fiha. Unasikia? Anaanza kusifu. Utapewa unakwenda tu nipe hayo mambo gani tena? Kukosa adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msifu afanye nini? Akupe. Ta'alaita rabban nasi an qawli man daa siwaka ilahan anta ala wa amjadu lakal khalqu wan nama wal amru kulluhu fa iyyaka nastahdi wa iyyaka na'budu. Ndugu zangu Waislamu, akawa amesema milkul ardhi, pia sifa zijae ardhi ni zako zote. Sifa nzuri, una uwezo wa kupata sifa nzuri mzidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa nzuri zote ambazo unazisikia, kama uko mkarimu anazidi, anawapa na makafiri, anawapa na nini? Na makafiri. Wewe tu mtu akikudhulumu mnaanza kugombana gombana, sawa, mimi nitakukatia umeme. Wapangaji wanakatia umeme kila siku, haoni. Sasa utaweza kuwa na ukarimu kama anawapa watu wote Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio tu, na akawajalia kiumbe wa kwanza awe na sifa nzuri, Rasulul Umma wa Sayyid Thaqalain. Ukiwa mwalimu bora, yeye ndio mwalimu bora. Ukiwa amiri jeshi bora, yeye ndio mwanasiasa bora, yeye vyote alichukuaga namba moja. Ukiwa mume bora, yeye alikutangulia. Baba bora alitangulia. Hakuna kwa sifa kamilifu anastahiki Allah, sawa ziwe zimejaa mbingu na ziwe zimejaa ardhi, Allah anastahiki. Wa mil ma shita min shay'in ba'd, na Mwenyezi Mungu sifa hizo zijae kwa kile ambacho unachokitaka, chote ambacho unataka, sifa zako zinastahiki na zinajaa. Ndio maana Abdurrahman Sudaisi wakati anasoma dua huwaga anasoma dua Mwenyezi Mungu, lakal hamdu hatta tarda walakal hamdu idha radit walakal hamdu ba'da ridha. Mwenyezi Mungu unastahiki sifa mpaka uridhie. Mwenyezi Mungu unastahiki sifa mpaka baada ya kuridhia. Mwenyezi Mungu unastahiki sifa wakati unaridhia. Naona kuna wakati anakaga kimya analia sana Abdurrahman Sudaisi. Na hapa maswahaba walijua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huruma wake unatangulia hasira zake, wakawa wanamuita katika huruma wake Rabbul Izzati wal Jalal. Alikuja Amr ibn al-As alimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni uhibbuka wa in kuntu aswika, Mwenyezi Mungu mimi nakupenda sana hata kama nakuaga na kuaswa. Na Hajjaj, ma annahu Hajjaj ali, wakati wanamwambia wewe utaenda motoni, wanamkebei, alikaa akawaambia Allahumma innahum yaquluna lan taghfir li faghfir li, Mwenyezi Mungu wako anasema kama hutanisamehe na kuomba unisamehe. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa pale akasema, Mungu wangu huyu mtu yani anajua kujikwamua dakika ya mwisho kwa anataka kujikwamua. Yuko katika mashia, anajua Mwenyezi Mungu wapi atamweka, lakini tizama maneno yake ya mwisho mwisho. Kabla ya siku mbili tatu alikuwa anatoa maneno makali.
Hajjaj bin Yusuf, tadhakartu man yabki alayya wa lam ajid siwa sayfi wa rumhu rudaini baki, alikuwa anaua sana watu. Anasema mimi sijui nani atanikumbuka nikifa, labda upanga wangu na mkuki wangu. Lakini sakaratul mauti wakati inamnyemelea, akaona hapa mwisho na mwanzo, acha niende huko huko kwa nani? Kwa Allah. Akamwambia Mwenyezi Mungu huko, anasema kama hutanisamehe na kuomba unisamehe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atusamehe sote kwa madogo na makubwa tuliyoyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, anasema akuwa akiomba dua Mtume, Allahumma tahhirni bithalji walbaradi walmai albarid, Allahumma tahhirni min adhunubi wal khata, Mwenyezi Mungu nisafishe na umande na barad, umande athalji, barafu na umande na maji yenye ubaridi. Kisha akasema Mwenyezi Mungu nisafishe na maji, nisafishe na madhambi yangu, yani madhambi yangu yaondoe na makosa yangu nisafishe, niwe mbali nayo, kama yunaka thaubu, kama jinsi inavyosafishwa nguo kwenye nguo nyeupe kwenye uchafu, jinsi inavyosafishwa ikiwa nyeupe zaidi, hivyo ndivyo anafananisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Fasalatu tanqiyatu linnafsi min adh-dhunub, sala kazi yake ni kuondoa, inasafisha nafsi na madhambi. Hiyo ndiyo sala ilivyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, akasema kauluhu warawa Abu Huraira, la hadithi ni kubwa, naktafi bihadha, tutosheke na hapo. Kwa ndugu zangu, hapa nataka kuzungumzia habari za swala. Mfanye yote lakini msisahau kuswali. Mfanye yote msisahau kuja msikitini, msisahau kuja msikitini. Na sio tu hilo, kuja msikitini, swalatu jamaa, kuja kwenye swala ya jamaa. Kuna wanachuoni waliona ni shartun fi sihhati swala, ni sharti katika sharti za sala ili ikubaliwe, ni lazima uje msikitini. Mmenielewa vizuri? Swala ili ikubaliwe lazima uje msikitini. Ni kauli ya mmoja katika wanachuoni, wengine wakaona kuwa ni fardun ala al-ayan, ni lazima nje huko, nje msikitini. Wengine wakaona ni sunna muakkada, ka Imam Shafi'i anaona kuwa ni sunna muakkada, na ndivyo hivyo. Lakini wala ni umuhimu kuja msikitini, ni lazima kuswali swala ya jamaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema warkau ma'a rakiin, usali na wenye kusali, usali na wenye kusali. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema fa idha kunta fihim fa aqamta lahum swala, ukiwa kwenye vita unalazimika kuwasimamisha waswali. Fa aqamta, wasimamishie swala, waswali jamaa. Jamaa haiepukiki hata mko kwenye vita. Sasa fikiria mtu anaacha swala ya jamaa kwa usingizi wake, hivi mnataka kwenda wapi? Fabi ayi hadithi ba'da Allahi wa ayatihi, mnataka dalili gani baada ya Mungu na aya zake ili muamini? Waislamu tuswali ili tufike kwa Allah. Bila sala hakuna kufika kwa Allah.